Afghanistan leo imetangaza kuwa ni siku ya maombolezi ya taifa, siku moja baada ya watu 80 kuuawa huku wengine 231 wakijeruhiwa katika shambulio mjini Kabul. Rais Ashraf Ghani ameapa kulipiza damu ya waliouawa na kuamuru bendera kupepea nusu mlingoti katika majengo yote ya serikali nchini humo na nje ya Afghanistan. Walipuaji wawili waliulenga umati mkubwa wa waandamanaji huku mmoja akiuawa na vikosi vya usalama. Karibu watu 10,000 walikuwa wakishiriki katika maandamano ya Jumamosi ya kudai mradi mkubwa wa umeme kutoka Turkmenistan kuelekea Pakistan upitishiwe katika jimbo la Bamiyan ambalo kwa sasa halijaunganishwa na gridi ya taifa. Hata hivyo, serikali imeyakataa maombi hayo kwamba kutakuwa na ongezeko la gharama na kuchelewa kuanza kwa mradi huo. Wizara ya mambo ya ndani imepiga marufuku maandamano kwa siku 10 kwa sababu za kiusalama.